Good people, how are you? How was your weekend? I am Lorna and this is PMTV Kenya, your home for updates, anything trending, anything gossip.
So yes, vile amesema kwamba ni wakati mwingine tena tunapiga updates ndani ya PMTV. So much has been happening over the weekend na kuhusiana masters wako ndani na nje ya 254. Story kibao, lakini top on trends ni kwamba leo hii mashabiki wengi wa Manchester United wameingia afisini kama ndio mabosi.
Hello, it was a holiday today.
Yani wameingia ofisi leo wanajishaua kweli. Shangwe limepigwa jana. Nimeona Thika Road watu wamejaajaa kule wakisherehekea ushindi mkubwa ambao walikuwa nao dhidi ya Arsenal.
Arsenal and Manchester United.
Wewe ni fan wa Manchester United eh?
Hapana. No.
Uchezi mpira, unacheza nini?
Mm-mm.
Au sio?
I'm not a fan of Manchester United, but I support other teams.
Okay.
Yeah.
Timu Namisi eh?
Mm-hmm.
Bwana mimi naitwa Namisi Mswahili, niko na team member wangu hapa. So of course Man U walikipiga jana dhidi ya Arsenal na walishinda, lakini kitu ambacho nazungumzia leo hii ni kuhusiana na media personality Oga Obinna.
Yeah.
Alipoteza beti ile.
1 million Kenyan shillings. Ama was it? Yeah, 1 million Kenyan shillings.
Aliekelea 1 million.
Mm.
Akaona raha wakati ambapo bao la kwanza limefungwa, ikaendelea kidogo kidogo, stress zikaanza kuingia, hasa pale dakika ya mwisho mwisho pale stress ilijaajaa kabisa na tulimuona,
Mm. Akaanza ku But isn't Obinna a Manchester United fan? I think he's a Manchester United fan.
I don't know, lakini pengine pale kwa kubashiri wale ambao walimshawishi, kwa sababu wakati alikuwa anaekelea ile, alisema kwamba anatafuta watu waweze kumsaidia katika kuanalyze game.
Yeah. Mm. Personally, I think he's the one who jinxed Arsenal, because as a Man United fan, why are you betting on Arsenal if you're a Man United fan?
Au sio?
Yeye ndo aliwa jinx.
Unasema yeye ndio swara.
Yeye ndo swara.
So ilienda hivyo na we hope that so next time watu wata value Manchester United, au sio?
Mm. Let him bet on his own team. Aache kuwekea Arsenal swara huku nje.
Tulimuona mtoto wa kike Abigail Chams kutoka Tanzania alirekodi video, na kwa ile video alikuwa anawaomba sana.
Mm. Mm-hmm.
Ndani ya masaa 24 ndani ya siku sekunde, kweli mtu unashindwa kupaka deodorant, mtu unashindwa kupaka.
Alisema kwamba kuna jambo limekuwa likimsakama sana kwa muda mrefu kwamba wanaume hawapendi kujipaka marashi, ni marashi hayo, deodorant.
Mm. Deodorant. Mm.
Anasema kwamba wanaume wanatembea huku nje kijasho kweli.
Kinanuka.
Anasema unakutana naye jamaa mzuri, handsome boy, akifanya tu hivi eti njoo nikuhug.
Lakini akikufanyia hivi
Anasema inakuchapa, au sio?
inakugonga. Mm. Yeah, it's a turn off actually to ladies because you might be looking good and all that, but sasa smell is important.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo hampendi ile body, inaitwa body?
Body odor.
Yes, odor.
There's that odor which is manly and it's nice, but pia hii yenye haujaeka marashi pia, ugh, it's not giving, inanuka vibaya.
Yes. Ndio.
So I'd also want you to have that odor. Juu kila mtu unajua kona their own Esther odor. But sasa on top of it, add a deo. Ndo hata hizo juices zako za mwili zikichanganyana na hiyo, it gives something good.
Okay.
Yeah.
Nasema unataka wanaume wanukie kama wanawake.
No. Get me right.
Ehe.
Get me right. I mean, there's usually that manly smell that one has, which is good. But on top of it, add a deo.
Okay.
That's what I'm saying.
Okay.
Si ati uko hivyo kavukavu hauna anything. No.
Okay.
Hiyo utanuka kama beberu.
Au sio? Beberu. Usinuke kibeberu beberu.
Usinuke beberu hapa, no. Mm-mm.
Jamaa, kuna siku fulani nimeingia nyumbani nikatoa kiatu.
Mm-hmm.
Hii ni personal story.
Mm-hmm.
Nikatoa kiatu mle ndani. Naona jamaa nimefika ni kama ugeni wangu ukaribishwa.
Mm. Mm-hmm.
Kila mtu akajiondokea tu pole pole. Akasema njoo, ngoja nifike hapa.
Uliharibu harufu.
Lakini wakati mwingine ni vizuri kuambiana.
Mm.
Unajua alichofanya Abigail by the alifanya kitu kizuri.
Yeah.
Ni vizuri kuambia watu kwamba mtu kama unahisi kama
Mm. But then again, that's also her personal opinion. Unaweza pata there are ladies out there who don't mind the smell. Yeah.
So it's a personal opinion, and also based on, from my personal opinion, I believe that as a woman, you have a turn offs, the things that you like from men, you have the icks, and personally, bad smell would also be an ick.
Yes.
Also bad smell from the mouth. You have to be clean.
Okay. Haya. Hivyo hivyo tukibaki huko Tanzania before tukuja hapa Kenya. Hapa Kenya kuna story moto, lakini acha tumalize kwanza na ndugu zetu wa Bongo.
Tanzania.
Tulimuona mtoto wa kike Tanasha Donna amerekodi video na mwanae yule Naseeb Junior.
Yeah. Na mtoto wake. Yeah.
Yule ile ndio hair, anaitwa hair.
The heir to the throne.
Is it hair ama air?
Heir. The H is silent.
Unajua kuna
It's an heir.
air. Unajua kuna wengine ni tuna damu za Ukambani. Kwa hiyo H huwa inatusumbua sana.
The heir to the throne.
Lakini muhimu ni kwamba huyu ndio
Not necessarily though, because Diamond has two kids with Zari. There's a guy also. There's a boy child. And between Naseeb Jr. and the one for Zari, the one for Zari is the older one. So he's the heir.
Okay. Unajua ninavyozungumza mimi namquote tu mamake Diamond.
Oh, Mamake Tana. Oh, Mamake Diamond. Hey, baby, anampenda.
Wakati fulani alipost akasema kwamba huyu ndio the next big boss wa Wasafi.
The heir to the throne. I think it's because he looks like the dad more than the other kids. Huyo ni copyright.
Sijasema hivyo, hayo ni maneno ya Lona. Hayo ni maneno ya Lona.
No, honestly, you can see it. He looks like the dad.
Au sio? Unasema images hazidanganyi.
Azidanga, he's a replica. Hata Diamond angeruka hiyo mimba, angeweza. Everything.
Anyway, hatuko hapa kuzungumzia katika urukaji wa mimba. Tupo kwa sababu kuzungumzia masuala ya kwamba huyu mtoto ameshindwa kabisa kuchagua kati ya Kenya na Tanzania.
Oh, between Kenya and Tanzania.
Aliulizwa which is your favorite country, and of course ikieleweka kwamba wazazi wake wote wanatoka kwa both countries.
Both.
Alikanganyikiwa kidogo. Anasema Kenya, mara anasema Tanzania.
Mara anasema Tanzania. That's good.
Watanzania kule wamemgombania kweli kwenye comment section.
Mbona?
Nimeona sana watu wanasema kwamba alisema Tanzania mara ya kwanza.
See, he's part of both. He's Kenyan and also Tanzanian. Oh, but then he said that. And I think it's due to, okay, I do not know, but based on what we are being fed on social media, most of the time he spends there in Tanzania.
Yes.
So could be that's the reason. Juu unampata most of the times ako kwa feed ya huyu nyanyake, unashangaa like hata ni kama anasomanga huko, by the way. I'm not entirely sure. But most of his time is spent in Tanzania.
Okay.
So could be, unajua watoto wana preference na kwenye yuko and all that. But if it were you, if I were to ask you, which one do you prefer between Kenya and Tanzania?
Me.
You.
Between Kenya and Tanzania.
What are you even thinking?
You have to think.
Why?
Kwa sababu
Hapo kuna kufikiria kweli na misi.
unaweza kuwa na assets.
Kuna kitu kama hiyo.
Unaweza kuwa na assets in both countries.
Hakuna kufikiria na misi.
Yeah? Kwa hiyo unajua si ni ndugu, si ni ndugu.
Ehe.
Hata jana ulipoona game ya Azam na Nairobi United pale Nyayo Stadium, ni undugu kabisa. Tuliwafunga wakafunga na wakatujibu tena wakasema hili ni letu.
But that shouldn't be a question really.
Ndio.
Na sasa hapo ehe, umesema vizuri, sisi ni ndugu, kuna undugu.
Ni ndugu kabisa.
Hapo nilikuwa nataka kukugusia hii swala yenye imeletanisha Wakenya na Watanzania pamoja. Sijui kama umeona hii video ya Rotimi na some certain lady na some on social media, na Wakenya na Tanzanians wamekusanyika hapo.
Yes.
They are more like, where is our sister Vanessa? Who is this? Who is this lady?
Yes. Wanasema East Africa inachezwa.
Hey, we are uniting as one. We are uniting as one. So we love each other, but with me, I don't think it would be a question. Kenya for me.
Okay. Sawa. Pale kwa Rotimi Watanzania wamekuja juu kweli, wanauliza kwamba
Hey, hata pia Wakenya wamekuja juu. We want to know, Rotimi, answer us please. Mi pia nataka kujua.
nani huyu alionekana kwa video ukimpa namba Rotimi?
Huyo ni nani? Tunataka kujua.
Tujibu sisi online in-laws kwa sababu tunashindwa.
Yeah.
Mwanetu tulikupa
Ehe.
akiwa hall.
Akiwa mdogo kabisa. Hivi ameenda amemzalisha, anaomba namba on social media. No.
Haya. Moja kwa moja turudi hapa Kenya. Leo asubuhi tumeambiwa kwamba traditions do not matter anymore. Sisi Waluhya ile tradition yetu kwamba mtoto lazima aone baba, kumbe ilikuwa story.
Yeah.
Kwa hiyo wanasema kwamba mtoto wa Mulamwah yule Calvo, kumbe walikuwa wanamrekodi, wanamchuna wakimrekodi.
Yeah.
Can you imagine?
It's funny because in our previous video, we actually talked about it.
Eh?
And they said it's a calculated move.
Yes.
Bearing in mind, the previous week, the dad had met with the other baby mama. And then to a point of saizi tena unashangaa ati, oh, sijui, all of a sudden mtoto analia.
Ndio.
So sahi chai tumeletewa wenyewe.
Kama you don't know what you are talking about, ni alleged manager wa Ruth K. Wamekuwa na tofauti kidogo na Ruth K, kwa hiyo amejitokeza na kusema kwamba ile story ya mtoto kulia kumbe ilikuwa content.
Yeah. It was a charade.
Watu watasema unakopi Karoso, unakopi Karosoni, do this. Unachuna mtoi na kurekod, unachuna mtoi na kurekod, kwa sababu hii story ya Waluhya itakone.
There's no proof. Allegedly.
We are talking on basis of the video that has gone viral.
Anasema, yes, that the manager has said, or rather has spoken about.
Yes.
Allegedly, yeye ndo alimwambia, okay, pause there, jifanye ni kama hutaki kuonekana kwa video, alafu huko Ruth K ako kwa background anasema, usini record, huku behind the scenes wanachuna.
Usinirecord. Hata pia mimi kuna wakati nilitia shaka ili jambo la kumrekodi mtoto akilia.
Kwa hiyo venye anasema hivyo.
Kwa hiyo imekuja kujitokeza hivyo. Ruth K bado hajajibu, lakini tunachojua ni kuna hiyo tofauti.
So that brings me to the question. I mean, if your friends, that is why they usually tell us that female friends, kaeni mbali na wao.
Yes.
Because it shouldn't matter. No, really though.
Ndio.
Like, hatutaki kujua, you guys were friends. So when everything goes, haywire, that is when you come here and giving us stories and all that. So wewe, do you believe that it was all a charade, it was drama and all that? Ama unaona like lisemwalo lipo?
Nafikiri tradition ipo, zile tradition, zile tamaduni zipo katika jamii fulani hapa Kenya. Kama mtoto ana belong kwa hiyo jamii, kuna wakati atasumbua asiporejeshwa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo story kama ilikuwa story na script hiyo, walifanya research ambayo ni nzuri.
Yeah. Ni ukweli. Yeah.
Kwa hiyo naweza sema pengine inaweza kuwa ni ukweli walirekodi wakimchuna, lakini walitumia explanation ambayo you have a backup plan.
Oh, eh. Yeah.
Kwa hiyo kongole kwao kama content creators, they did a good job.
That was smart. That was smart.
Yes. They had us all believing that sasa wasichana wakiolewa kwa lazima ukuwe careful.
Kwa Waluhya. Yeah, but don't okay, don't you think like they took advantage of the Luhya community if it's a story and not really?
Not really. Not really. I think it's just they are telling our own stories to the So unaona, unakumbuka, yes, unakumbuka wakati fulani kwa nasema we want to tell our own stories.
It does not matter how it comes out. Yeah.
Now they are telling their own stories.
That's a good move. That's a good. But anyway, do you think, okay, if let's say it's true and what this lady is saying is true, juu nimeona ati child services waitwe cause walikuwa wanachuna mtoto.
Yes. Yes.
That is being malicious.
Lakini mbona mnachuna mtoto? Swali, mbona mnachuna mtoto?
Yaani ni Mulamwah ndo anawafanya mnachuna watoto huku nje.
Ulisema baby daddy, unajua ukishapendwa na Mluhya, the love of a Luhya man is long lasting, is everlasting. Even if you move on, you shall remember. As long as the Luhya man akisha kuonyesha love, Waluhya wanajua kupenda. Kwa hiyo ndio maana unaona anasema kwamba Ruth K alikuwa anataka kuonana na Mulamwah akatumia excuse.
But don't you think, like, I don't think if she would have requested to see him, Mulamwah angekataa.
Yes. Sasa unajua inge come off as desperate.
Oh, being desperate. Oh, makes sense.
Yes. So lazima atumie sababu bora
Atupatane. Oh, wow.
baby daddy hanyimwi. Kwa hiyo very nice.
That's crazy.
So tunaipiga vizuri ndani ya PMTV. Updates hizi, nini kimekuwa kifanyika over the weekend and of course the morning of this Monday.
Yeah.
You are watching PMTV, na kama huja subscribe, una make sure una subscribe, una like na una share, una follow kwenye social media platform zetu at PMTV_KE.
Yeah, and don't forget that PMTV is sponsored by Playmaster. Go at playmaster.co.ke and place yourself a bet.
Au sio?
Yes.
Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Navisi Mswahili.
And I'm Lorna. See you same time next time. Bye.